Baada ya kufunga goli Pacome alikuwa akakimbia moja kwa moja kwenda kumkumbatia.
Mimi nilikaa zangu pale, suli nilikaa pale. Boyeli kasababisha penalty, Pacome kamwambia Shia lete mpira. Tunaongoza 2-1. Lile goli lilikuwa la tatu na uwa mechi. Pacome kaomba mpira, nikasema ah, hiyo kamba hiyo. Ghafla Bobo Boyeli akamfuata Pacome, lete mali. Akasema Boyeli, mbona hujipendi? Hivi funga macho Boyeli angeweka nje ile. Saa hizi. Lakini ameonyesha confidence ya striker. Ameonyesha namna unavyotakiwa ujiamini kama mshambuliaji. Alikuwa anahitaji goli moja kupata hiyo confidence. Mshambuliaji mwingine line line hivi, huwezi kuomba ule mpira. Kaushika Pacome ujue. Kaenda kuomba yeye, niachie huo mpira mimi niweke kambani. Amechukua mpira, kapiga penalty nzuri, confidence imekuja, katengeneza nafasi nyingine kafunga goli. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye tunamsifu kwa kujiamini na kuonyesha kwamba hayuko Yanga kwa bahati mbaya, anahitaji kupambana kuingia kwenye kikosi cha kwanza.